Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mfukunyuku hapa, mfukunyuku hapa.
Ukipigwa mkiwa mnapigana hakuna mtu kuingilia. Hiyo nzundi wa yaani kama mbele, kama Marekani.
Umbea ndio jadi yangu. Utumbo wa nini?
Wa ng'ombe.
Wa mtu wa ng'ombe?
Wa ng'ombe.
Wa ng'ombe.
Eh.
Shingapi ngapi?
Kilo moja 5,500.
Wewe unakaa una roho mbaya wewe.
Sina roho mbaya, wewe ndo roho mbaya.
Umbea mtamu bwana wewe, umbea mtamu, umbea mtamu. Kama nilivyokuambia umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye, usiogope. Salamu alaikum ndugu watazamaji wa kipindi cha Kijiwe cha Mfukunyuku na watazamaji wa chaneli ya Mbea wa Mtaa. Mtangazaji wenu naitwa Mfukunyuku kama kawaida yangu. E bwana, nilikuja wiki iliyopita kuangalia saluni bomba kabambe kabisa ambayo ipo Tabata Sanene. Nimekwambia ukivuka tu sheri kidogo kwa mbele unakutana na hii saluni ambayo wanafanya mahitaji wasanii wakubwa watupu wa kike na wa kiume, yani mahitaji ya kutengeneza miili na nywele zao. Nikisema kutengeneza miili maana yake kuna nini wanaita nini ndugu?
Massage.
Massage. Unajua mambo bwana, sio wengine watu wa Uswahilini hatuyajui haya mambo ya massage sijui nini. Kwa maana unaweza kuja kutengeneza mwili wako hapa, kufanyiwa massage na nini, kutengeneza nywele zako kwa wanawake na wanaume. Umeelewa? Lakini pia kuna ushauri wa ngozi wanaweza kukupa hapa. Wanatoa na ushauri wa ngozi pia. Nilikuja nikazungumza na baadhi ya wafanyakazi, lakini kuna dada mmoja ambaye maarufu kidogo, yeye alikuwepo hapa, nikazungumza naye. Nikasema hapana, kutokana na uzuri wa hii saluni na ubora tena wa kisasa kabisa wa hii saluni, nikasema nimtafute mwenye saluni ili nizungumze naye. Nimempata huyu hapa. Anaitwa DJ Six Fingers. Nafikiri mnamsikia kwenye movie, umeelewa eh? Filamu za kutafsiri na nini, bingwa wa kutafsiri filamu za kizungu kuzileta kwa njia ya Kiswahili ili sisi tuelewe. Nafikiri nikiongea naye hapa mtamjua. Bana, vipi ndugu yangu?
Shwari, mambo vipi?
Shwari kwema?
Kwema kabisa.
Hongera sana.
Bwana, asante sana ndugu yangu.
Hebu hape kidogo.
Yes, huyu hapa tena ni DJ Six Fingers kwenye moja na mbili na kuletea picha nzuri kabisa hii hapa ya Kifilipino. Twende wote mpaka kule Baguio.
Umeona mwanangu? Kwa hiyo bwana, utamu ondo kama kawaida bwana.
Hey,
Hongera kwa sababu kwanza una ofisi kubwa sana.
bwana asante sana. Nashukuru sana, ndio hivyo tunapambana.
Umri wako mimi nikajua utakuwa bonge la baba. Unajua umri wako ni vijana sisi, lakini kumpata kijana ambaye mwenye malengo ya maisha kama wewe ni watu wachache sana.
Sawa kabisa. Yeah, yani kwenye maisha bwana, umri sio kitu. Cha msingi ni malengo, kidogo unachokipata unawezaje kukitumia.
Okay.
Na pia kuwa na respect na kile unakuwa na respect na kile unachokipata. Hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio siku zote.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Tuanzie kwenye ofisi, twende kwenye kazi yako unaoifanya.
Okay.
Kwenye ofisi hapa umeona uchukue jengo, yani sehemu moja kuwe na saluni tofauti.
Yeah, yani hapa tumeona watu wanahitaji huduma. Watu wanahitaji huduma zote, wanahitaji massage, wanahitaji kupata ushauri wa ngozi, wanahitaji kufanya scrub, wanahitaji kusukwa wapendeze. Kwa hiyo tukaona tuwaletee huduma ya saluni ambayo ni unisex, ambayo ni Aline Unisex ambayo iko hapa Tabata Sanene.
Sanene.
Ya kama ulivyowaeleza kwamba ukipita sheli tu mbele kidogo hapa mkono wako wa kulia kuna gorofa iko hapa.
Mkono wa kulia. Yeah.
Nafikiri ndio gorofa ya pekee ikiwa barabarani maeneo haya.
Yeah.
Hii ni saluni ya kisasa. Tunaposema unisex tuna maana ya saluni ambayo ni ya kisasa, ni barbershop and beauty salon.
Okay.
Kwa hiyo huku tuna upande wa kina dada ambao ni beauty salon, na kule tuna barbershop ambapo tuna mtaalamu wa kurekebisha nywele kwa wanaume na hata pia wanawake ambao wanapenda kunyoa, wananyolewa vizuri.
Okay. Nywele za kwa kiume, wanaume hata wanawake wanaonyoa.
Lakini pia upande wa wanawake huku pia hata wanaume ambao wanapenda kusuka, tunawasuka vizuri kabisa.
Okay.
Wako wataalamu wa kusuka nywele aina zote. Lakini pia kwa wale ambao wanapenda mambo ya makeup na kuchora hina, wanachorwa vizuri piko zile hina, wataalamu wetu wako kwenye saluni yetu.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kuhakikisha mteja wetu anapofika Aline Unisex asichukue zaidi ya dakika 20.
Okay.
Kama amekuja kusuka, kile anachokitaka kipate kwa chini ya dakika 20. Kwa hiyo tumejipanga vizuri.
Hongera sana.
Asante sana.
Wewe bwana umeona ufanye yaani mimi nakwenda Tabata naenda kuwavurugia vurugia wafanya biashara wa saluni sana.
Siwavurugii, maana kitu kikubwa ambacho tumekiona ni fursa ambayo ipo kwa watu wengi. Najua sisi wanaume tunachukia sana kuwaona wake zetu wakikaa muda mrefu saluni, na hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana, na sio tu kwa sisi wanaume, lakini hata wanawake wenyewe wanapenda wakienda saluni afanyiwe kile anachokitaka kwa haraka, ikiwezekana wahi majukumu yake mengine.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo sisi hapa kwetu mteja wetu tunamruhusu kukaa chini ya dakika 30. Yaani hapo ni kama tunamfanyia kazi yake.
Okay. Favor, yeah, okay.
Maana yake chini ya dakika 30 ni kwamba kwa mtu ambaye anaingia kazini saa 4, akija saa 3 kamili, basi saa 4 kamili atakuwa kazini. Na atakuwa amependeza kiasi kwamba akiwaambia wale watu kwamba ni dakika 30 tu nimesukwa, hawezi kuamini.
Okay.
Watu hawawezi kuamini. Lakini ukweli ni huo kwamba unapofika Aline Unisex unashambuliwa kama nyuki. Dakika 0 unatoka umependeza, mpendezo wa hatari.
Kwisha. Safi sana.
Yaani ukitoka hapa unatoka umependeza. Lakini pia kitu kingine ambacho tumekiona tunaweza kuwapendelea wateja wetu ni kuwa na free wifi.
Oh, okay.
Yeah, of course ukifika hapa utaingia TikTok, utaingia mitandao yako, utafanya vile unavyovitaka, na sisi hatuwezi kutusikia tunalalamika bando.
Wapi wapi? Safi sana.
Iko hivyo. Lakini kitu kingine ambacho ni huduma ambayo tunaitoa hapa kwetu, ukimaliza kusuka, ukimaliza kupaka kama ni piko, kama ni nini, kwa wale wanaopenda kuingia live kwenye mitandao ya kijamii, tuna taa za kisasa za kufanyia hivyo vitu. Kwa hiyo unaweza kukaa pembeni sehemu ambayo inakupendeza, background kama unavyoziona zinakaa vizuri, unaingia live au kama ni picha unapiga.
Unaingia live.
Na hivi tunarekebisha chumba kingine ambacho kitakuwa ni cha picha maalum kwa ajili ya picha tu.
Okay.
Ukimaliza kusukwa au unaenda kupigwa picha, na mpiga picha atakuwepo hapo.
Oh. Unaenda kupiga picha. Atakuwepo.
Kazi yake itakuwa ni kukupiga picha ukiwa tayari.
Hiyo tu.
Kwa wale ambao wana birthday sijui nini, atapewa ofa ya picha 10 za bure, zingine sasa ndo atamalizana na mpiga picha.
Eh bwana. Ah! Bwana huyu sio mtu mzuri huyo. Wewe unaamua kuja kumaliza kabisa yani kila sekta.
Tunataka watu wapate huduma nzuri na tunataka watu wapendeze. Sasa kama tunataka watu wapendeze, lazima tujipange kwa kuhakikisha wanapendeza kweli.
Yeah.
Ya, tunataka mtu akija Aline Unisex akitoka hapa aende kuwahadithia watu hadithi nzuri kuhusu Aline Unisex.
Yeah. Alina, okay.
Ya kwanza atawahadithia mazingira kwamba Aline Unisex ni pazuri, panavutia.
Okay. Pili, huduma
Pili, ataanza kuwahadithia huduma nzuri ya Aline Unisex. Alafu tatu, atawaonyesha faida ya kuja Aline Unisex. Kuna watu wengine wa mtaani wanapenda kuonana na mastaa. Ukija Aline Unisex utawapata, wanakuja.
wapo. Ya hilo mimi nimelisadiki wapo.
Ya, kwa hiyo unapokuja hapa kwetu tutahakikisha unapata kile unachokihitaji.
Hitaji. Okay.
Sisi kipaumbele chetu ni mtu apendeze. Mtu apendeze.
Apendeze. Eh bwana, Aline Unisex kipaumbele chao mtu apendeze. Eh bwana eh. Ah. Eh. Mimi sina cha kusema kwa sababu mimi mfukunyuku napenda sana kufukunyua. Ujue mpaka nimemtafuta huyu bwana kwa sababu yeye yupo kwenye mambo ya kutafsiri.
Watu wengi wanachukulia kama kawaida kawaida hivi, lakini bwana, siku upata muda, wewe ndugu mtazamaji unaonitizama, hebu njoo unyoe hapa Aline Unisex, ndio utakuja kusadiki maneno yangu ambayo mimi nakwambia. Ama kama ni mwanamama, njoo Aline Unisex uingie utengeneze nywele zako, utasadiki kile ambacho mimi nakwambia. Anyway, tumezungumzia kuhusiana na Aline, tutarudi kumalizia kidogo kwa sababu muda haututoshi.
Yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na kazi yako DJ Six Fingers. Ni muda mwingi tunakusikia.
Yeah.
Ni changamoto gani ambayo inakukuta kwenye kazi yako ya utangazaji?
Yeah, of course, ukitaka kufanya kazi yoyote iwe nzuri ni lazima iwe na changamoto. Changamoto ni sehemu ambayo inatujenga sisi kufanya vizuri zaidi. Changamoto ziko nyingi. Kwanza, changamoto namba moja ambayo tulikuwa nayo mwanzoni ni kutokusajiliwa na serikali, ambayo hii ilikuwa changamoto namba moja, lakini kwa sasa tunashukuru Mungu tumesajiliwa bodi ya filamu.
Umeshasajiliwa sasa? Okay.
Sijatembea tu na kitambulisho hapa, ningeliwaonyesha kabisa kwamba mimi niko official kama DJ Six Fingers nimesajiliwa.
Okay. Mm. Mm.
Na changamoto zingine ambazo ziko bwana ni uelewa wa watu. Kuna mazingira ya uelewa wa watu.
Mm.
Tunachokifanya sisi ni kutafsiri na kusherehesha. Ukiwa unatafsiri maana yake nitakwenda neno kwa neno. Nikirudi kwenye kusherehesha maana yake nitayaacha neno kwa neno.
Mm.
Kuna mambo ambayo lazima nikuelezee.
Mm. Utayafaa, okay.
Nikiwa nakuelezea maana yake yale maneno yatakuwa yanapita. Kwa wale ambao wanasoma subtitles za zile movie, wengine wanaweza wakasema kwamba huyu anakosea, wajui.
Mm. Ya, hiyo hata mimi kwa kweli, hiyo mimi hata mimi nazungumzaga hiyo. Hiyo hata mimi nafikiri kuto kujua.
Yeah, of course. Sasa uhalisia ni kwamba labda sasa niwafunulie ni kwamba kila kinachoongelewa tunakijua, tunakielewa, lakini kuna mambo ambayo yanahitaji kufafanuliwa.
Mm.
Sio kila Kiswahili kimenyooka. Sio kama umenielewa.
Mm.
Wakati mwingine wazungu wanaigiza movie zao, wanaweka maneno ambayo ni magumu sana. Maneno magumu kwa maana ya kwamba kwenye jamii zetu sio mepesi. Kwa hivyo siwezi kuyatamka kama yalivyo kwa wepesi wake. Lazima niyatafutie Kiswahili ambacho kitakuwa rafiki. Umeona? Imagine kuna tusi limetolewa hapo la kizungu ambalo kule kwa kawaida, lakini likija huku kwetu ni kubwa, zito sana.
Mm. Kawaida, lakini kwetu sisi ni kubwa. Mm.
Sasa nikilitafsiri kwa uzito ule ule, maana yake nitakuwa naiharibu na kuipotosha jamii.
Mm. Mm. Okay.
Nalitafutia namna ambayo nitaliweka, we mtu mzima utaelewa, okay, hapa mtu alitukanwa, hapa mtu aliambiwa neno gumu, hapa ilikuwa hivi. Lakini pia filamu ni elimu. Mtu akiwa anaangalia filamu kuna mambo matatu ambayo ana expect.
Mm.
Kwanza apate burudani, pili apate elimu na asipotoshwe. Umeelewa mpaka hapo eh?
Okay.
Na sasa katika hayo mambo ni lazima nikupeleke.
Mm.
Yaani nisikuweke tu ndani ya movie masaa yote. Kuna saa nyingine lazima nikutoe kidogo, nikupe burudani ili uburudike.
Mm. Ndiyo, ufurahi.
Ufurahi. Kuna movie utakutana nazo sio nzuri.
Mm.
Ziko tu. Movie imetengenezwa, mfano kuna movie niliwahi kukutana nayo na itafsiri yenyewe inaongelea masuala ya insurance.
Mm.
Mtu anachoma kampuni yake alafu anarudi kwenye insurance kwenda kudai kwamba kampuni imeungua.
Mm. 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 Mm.
Sasa kuna mtu kaua paka wake akamfukia ndani kwake, anaenda kudai insurance kwa sababu alimkatia paka insurance bima hiyo.
Mm. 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 Bima.
Kwa hiyo sasa ukiangalia ni ujinga.
Mm.
Sasa kwa paka jamani, huku kwetu tunaona paka ni upumbavu tu, paka, umeona?
Mm. Mm.
Lakini wao wanakuwa na maana zao.
Okay.
Sasa ile movie ukiangalia nikiwa nimeitafsiri, hautaichukulia kama jinsi ambavyo ungeiangalia peke yako.
Mm.
Kuna namna ambavyo utaichukulia, maana yake itakuwa
Ni kweli vitu viwili tofauti.
iko hivyo. Kwa hiyo changamoto ni uelewa wa watu hapo, na changamoto zingine ni kwamba hizo ni za kawaida za masoko tu ya filamu ambayo ni dunia nzima.
Mm. Okay. Yeah.
Kuna mabadiliko mengi kwenye masoko ya filamu.
Mm. Ya filamu.
Kwa hiyo hizo ndo changamoto.
Na faida gani umeipata toka uanze kufanya hii kazi ya kutafsiri filamu mpaka hivi sasa hivi toka ulipoanza?
Kwenye dunia faida kubwa sana ambayo watu wengi hawajui ni elimu. Ukipata elimu kupitia jambo, hiyo ni faida kubwa sana. Nimepata elimu nyingi sana kupitia kazi yangu ya kutafsiri.
Umbea ndio jadi yangu.